Ati mtu wa Mount Kenya atasupport Raila Odinga? Ng'o, hiyo ni uongo. Kwa sababu gani? Raila Odinga wakati ameingia kwa serikali, yeye ndiye amefanya Gachagua sahi ni raia. Raila Odinga saa hii Raila Odinga ndiye amefanya Rigathi Gachagua ni raia. Kama Raila Odinga hakuingia, kama angeingia kwa serikali, deputy wa president angekuwa Rigathi Gachagua. And Mr. Speaker, lazima tuelezane ukweli. Hawa Wakikuyu mimi najua na ninawaambia for free, nawaambia hapa na 2027 ama 2025 26 mtakuja kuniambia niliongea kwa hii bunge. Hawa Wakikuyu wa Mount Kenya wote 100 kwa 100 wako kwa Kalonzo,
Hapo.
wako kwa Kalonzo 100 kwa 100, 100 kwa 100.
Hapo Nuru.
Kura yenye Ruto alipata Mount Kenya 4 million, hata kama amechukua Kindiki kama deputy president, nyoka ni ile ile. Watu wa Mount Kenya sahii wako na akili, venye wamefanyiwa Gachagua, wanajua Kalonzo akiingia wako ndani ya serikali. 2027 mtu asikudanganye. Mr. Speaker, mimi nimekuwa nyumbani, ukiongea mambo ya Ruto mtu anakupiga hata panga kwa nyumba yako, panga.
Watu wamechoka Western.
Watu wamechoka panga.
Western.
Nimeenda kwa mkutano Matanga, nikasema pokeeni salamu za baba yangu Raila Odinga, karibu nifukuzwe. Tena rudia. Unajua mimi ile kitu mimi nimeona, nasemanga venye nimeona. Nimeenda kwa matanga nyumbani, naambia mpokee salamu za wamenitusa, wakaniambia wewe ni kumbavu kabisa wewe. Wewe ni kumbavu. Ground ni mbaya, mimi nawaambia ground kwa William Samoei Ruto ni mbaya, ni mbaya. And Mr. Speaker, imeonekana waziwazi huyu mbunge anaitwa nani?
Oscar Sudi.
Caleb Amisi.
Huyu hana ID.
Caleb Amisi amesema mzuri ati Raila Odinga ndiye alikuwa wanawasukuma watoe Gachagua. Unajua Mr. Speaker, kitu kama hiyo hata kama Caleb aliongea ni kitu ya kuleta vita katika nchi yetu ya Kenya. Ni kitu ya kuleta vita. Caleb Amisi stupid and shame on you.
1 minute, bro.
Hiyo sio kitu ya kuja kuongea kwa social media. Wakati mlikuwa mnapigiana simu, mlikuwa huko, haungeleta social media. Na sisi kama Wakenya,
Sema kama umehama ODM.
Mr. Speaker, shida ya hii bunge ni moja. Ukikosoa mtu atisema kama umehama.
Unakosoa Raila.
Mimi ni mwanaume na sio lazima nikae ODM.
Very good. Very good. Amehama.
Kwa nini mnashinda mkinitishatisha?
Yes.
Tuko Kenya, Kenya tuko na democracy.
Amehama ODM.
Mr. Speaker, Kenya tuko na democracy. Mosi hadi usimame pale bwana. Wewe sio speaker. Wewe ni speaker. Tuende pale utakuja. Nataka nijieleze. Sasa Saida asimame pale. Mr. Speaker, Kenya iko na democracy. Tuko na Wiper, tuko na DAP, tuko na Roots Party, tuko na vyama mingi. Ile naweza enda na nikae nikiwa na amani. ODM ni chama yetu. ODM ni chama yetu. Venye mlienda ndio nitakaa.
Enda.
Bwana tumeongea tutakaa.
Enda ODM, enda.
Venye mnaenda ndio nitakaa.
Toka ODM.
Stop.
Enda.
Pigeni kelele.
Order, order.
Pigeni kelele.
Enda.
Pigeni kelele.
Enda.
Pigeni kelele.
Enda ODM, toka ODM.
Order.
Nuru Okanga ametoka ODM.
Venye wanapiga kelele ndio nitakaa hapa.
Bwana, mnatupigia kelele bwana. Hata sisi tunataka kuongea.
Tuambie wanyamaze.
Bwana.
Order, order, order.
Pigeni kelele.
Order, order, Cheni kwanza kule kiapo. Nuru amehama ODM.
Mimi nafuata Nuru, tulia,
Nimesema nyinyi ongeeni,
Yes,
mimi nafuata Nuru.
pigeni kelele.
sawa.
Mimi nafuata
Sawa, Nuru amehama. Amehama.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker,
Wewe hujui ODM ni nini na unatembea na slippers?
Mimi kama Nuru Okanga najiamini, na mimi siuzi wangu uoga. Hii chama ya ODM imeundwa na wananchi wote,
Very good. Hakuna.
Wewe toka, umesema unatoka.
imeundwa chama ya ODM imeundwa na Mluya ako hapo.
Mloya mgani? Mloya ako.
Chama ya ODM imeundwa na Mkamba ako hapo. Chama ya ODM imeundwa na Mkisii. Kabila moja haiwezi unda chama, lazima watu wa Nyanza wa respect kabila zingine.
Chama yenu ni LC bwana.
Na mtu wa Nyanza mgani ameongea? Mtu wa Nyanza mgani ameongea?
Nimeona hapa Mr. Speaker, nimeona hapa juzi mtu mwingine akisema ati Kenya tuko na tribe tatu, ati Mkikuyu, Mnandi na Mjaluo.
Si ni ukweli?
Mluya ndio namba 2.
Hamuna msimamo kama wewe.
Hiyo ni others, hamuna msimamo.
Mluya namba 2.
Hamuna msimamo.
Mluya namba 2. Lazima nyinyi watu wa Nyanza muheshimu Waluya, wamekuwa na mchango kubwa kwa ODM, mchango kubwa kwa ODM.
Hakuna. Waluya si wa Kenya. Wabukusu si wa Kenya. Tokeni Kenya.
Waluya wamekuwa na mchango kubwa kwa ODM.
Hakuna. Mbukusu si Mkenya, wewe si Mkenya.
Mambo ya watu kunyesha hawachani nayo, wakiongea tunanyamaza, tukiongea wananyesha.
Mika.
Thank you, Mr. Speaker.
Wabukusu si wa Kenya. Wewe si Mkenya. Viatu za kuoga na
Asante sana Mr. Speaker. Asante sana Mr. Speaker. Hiyo ni democracy, mtu anaongea venye hisia zake zinamtuma. Hata kwa parliament kuna watu wa Raila, kuna watu wa Ruto, na wote wanatoa motion, wanafuata order ya Mr. Speaker. Mr. Speaker, mimi nataka niseme hivi, 2027 hawa matajiri waanzie kampeni Runda, Karen, Kileleshwa, wakikuja hivi wasianzie huku kwa kijiji, tunawatuma waanzie huko mahali wanakaa, eh?
Karibu bwana.
Tunawatuma Mr. Speaker, karibu. Wait, wait, wait. Mr. Speaker, Mr. Speaker, don't be a bias. Stay, stay kando, kando, kando. Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga, hawa matajiri wanatubeba ujinga sana na wamechukua sisi kuwa watu stupid. Tunasema hivi, mahali tajiri anakaa, mahali Ruto anakaa, kama Ruto anakaa Karen, aanzie kampeni yake, alaunch kampeni Karen. Ruto alaunch kampeni yake Karen. Kama anakaa Kileleshwa, alaunch kampeni yake Kileleshwa. Kama anakaa Westland, alaunch kampeni yake Westland.
Nasudi.
Hapa Jacaranda asijaribu.
Nasudi, Nasudi.
Hata Mheshimiwa Sudi mahali anakaa, alaunch kampeni yake huko kwanza.
Na wewe
Hata mimi mahali nakaa nitalaunch kwa kijiji, kwa sababu nakaa kwa kijiji. Mimi nakaa kwa kijiji.
hatukutaki. Endo Lodge Karen.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, yule mtu ajui venye Kenya inaenda ndiye anaweza kuweka, lakini yule mtu ambaye anajua Kenya iko wapi na Kenya ilikuwa wapi hawezi kuweka. Ndio maana nimesema hawa wadosi wanatumianga hiyo opportunity kwa sababu sisi ni maskini, wakuja watubembeleze na 100 100. Kwa nini hawawezi launch kampeni mahali wanakaa ndio wakuje hii huku kwa kijiji? Wanakuja huku na porojo ili wapate kura yetu, waongoze, waendelee kutunyanyasa, wapoteze ajira kwa vijana, ili tuendelee kuendaga maandamano kwa benefit yao. 2027, 2027, 2027, kila mtu ashika ID na ID yako ndio silaha yako. Tunataka tupeleke hao makateli nyumbani, na saa hii kura haikuja tunatoa pesa. Pigia mwenzako kura kama unajua ni kiongozi. Mr. Speaker, Kenya ni kubwa. Wameuliza ati Raila Odinga na Kalonzo, ati Wakikuyu anaweza support Kalonzo ama Raila Odinga akianguka AU.
Wakikuyu watamsupport. Obvious Wakikuyu hawezi support Raila Odinga. Kwa sababu gani? Mimi niko na facts zangu. Kama Raila Odinga alichukua Martha Karua na hawakumpigia kura. Martha Karua, kwani Martha Karua alikuwa Mnandi? Martha Karua ni Mnandi. Na bado alikuwa na uhuru, na Wakikuyu hawakuona uhuru wao, wakaona Karua, wakaona Sabina Chege, wakapigia Raila, walipigia Ruto.
Martha Karua ni Mkongo.
Mr. Speaker, saa hii
Zile nguo anavaa ni za Wakongo.
nani? Wewe nyamaza utrendi na jina yangu, kaa hapo. Jua unanga content. Nyamaza, kaa hapo. Mr. Speaker, Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga nasema hivi, Raila Odinga hata akitoka hiyo kama ameluzi ama afanikiwe, tunaomba afanikiwe na majaliwa Mwenyezi Mungu, hatuwezi jua Mungu amempangia namna gani. Tunamuombea kila la heri apenye, na asipopenya mtu asikudanganye ati mtu wa Mount Kenya atasupport Raila Odinga. Ng'o, hiyo ni uongo. Kwa sababu gani? Raila Odinga wakati ameingia kwa serikali, yeye ndiye amefanya Gachagua saini raia. Raila Odinga. Saa hii Raila Odinga ndiye amefanya Rigathi Gachagua ni raia. Kama Raila Odinga hakuingia, kama angeingia kwa serikali, deputy wa president angekuwa Rigathi Gachagua. And Mr. Speaker, lazima tuelezane ukweli. Hawa Wakikuyu mimi najua na ninawaambia for free. Nawaambia hapa na 2027 ama 2025 26 mtakuja kuniambia niliongea kwa hii bunge. Hawa Wakikuyu wa Mount Kenya wote 100 kwa 100 wako kwa Kalonzo.
Hapo, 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 hapo Nuru.
Wako kwa Kalonzo 100 kwa 100. 100 kwa 100. Kura yenye Ruto alipata Mount Kenya 4 million, hata kama amechukua Kindiki kama deputy president, nyoka ni ile ile. Watu wa Mount Kenya saa hii wako na akili, venye wamefanyiwa Gachagua, wanajua Kalonzo akiingia wako ndani ya serikali. 2027 mtu asikudanganye. Mr. Speaker, mimi nimekuwa nyumbani, ukiongea mambo ya Ruto mtu anakupiga hata panga kwa nyumba yako. Panga.
Watu wamechoka Western.
Watu wamechoka.
Western.
Panga. Nimeenda kwa mkutano Matanga, nikasema pokeeni salamu za baba yangu Raila Odinga, karibu nifukuzwe.
Tena rudia.
Unajua mimi ile kitu mimi nimeona, nasemanga venye nimeona. Nimeenda kwa matanga nyumbani, naambia mpokee salamu za wamenituza, wakaniambia wewe ni kumbavu kabisa wewe. Wewe ni kumbavu. Ground ni mbaya, mimi nawaambia ground kwa William Samoei Ruto ni mbaya, ni mbaya. And Mr. Speaker, imeonekana waziwazi huyu mbunge anaitwa nani?
Oscar Sudi.
Caleb Amisi.
Huyu hana ID.
Caleb Amisi amesema mzuri ati Raila Odinga ndiye alikuwa wanawasukuma watoe Gachagua. Unajua Mr. Speaker, kitu kama hiyo hata kama Caleb aliongea ni kitu ya kuleta vita katika nchi yetu ya Kenya. Ni kitu ya kuleta vita. Caleb Amisi stupid and shame on you.
One minute, one minute bro.
Hiyo sio kitu ya kuja kuongea kwa social media. Wakati mlikuwa mnapigiana simu, mlikuwa huko, haungeleta social media. Na sisi kama Wakenya,
Sema kama umehama ODM.
Sisi kama Wakenya, Mr. Speaker, shida ya hii bunge ni moja. Ukikosoa mtu atisema kama umehama.
Unakosoa Raila.
Mimi ni mwanaume na sio lazima nikae ODM.
Yeah. Very good. Very good. Amehama.
Kwa nini mnashinda mkinitisha tisha?
Amehama. Yes.
Tuko Kenya, Kenya tuko na democracy.
Amehama ODM.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, Kenya tuko na democracy. Mosi, hebu simame pale bwana. Wewe sio speaker.
Wewe ni spika, tuende pale utakuja. Nataka nijieleze. Mr. Saida asimame pale. Mr. Speaker, Kenya iko na democracy. Tuko na Wiper, tuko na DAP, tuko na Roots Party, tuko na vyama mingi. Ile naweza enda na nikae nikiwa na amani. ODM ni chama yetu.
Enda. Enda.
ODM ni chama yetu.
Enda.
Venye mniacha ndio nitakaa.
Enda.
Bwana tumeongea
Enda.
Ndio nitakaa.
Enda ODM, enda.
Venye mniacha ndio nitakaa.
Toka ODM.
Stop.
Enda.
Pigeni kelele.
Order, order.
Pigeni kelele.
Enda.
Pigeni kelele.
Enda.
Pigeni kelele.
Enda ODM, toka ODM.
Order.
Nuru Okanga ametoka ODM.
Venye wanapiga kelele ndio nitakaa hapa.
Bwana mnatupigia kelele bwana, hata sisi tunataka kuongea.
Tuambie wanyamaze.
Bwana
Order, order, order.
Pigeni kelele.
Order, order, wewe.
Pigeni kelele.
Wacheni, oya, wacheni kwanza kule kiapo. Nuru amehama ODM.
Mimi nafuata Nuru, tulia, mimi nafuata Nuru.
Yes, sawa.
Pigeni kelele.
Mimi nafuata huyo jamaa. Kaa chini.
Sawa, Nuru amehama. Amehama.
Mr. Speaker. Mr. Speaker. Mr. Speaker. Mimi kama Nuru
Wewe hujui ODM ni nini na unatembea na slippers?
Okanga najiamini. Na mimi siuzi wangu uoga. Hii chama ya ODM imeundwa na wananchi wote.
Very good. Hakuna.
Wewe toka, umesema unatoka.
Imeundwa, chama ya ODM imeundwa na Mluya ako hapo.
Mloya mgani? Mloya ako
Chama ya ODM imeundwa na Mkamba ako hapo. Chama ya ODM imeundwa na Mkisii. Kabila moja haiwezi unda chama. Lazima watu wa Nyanza wa respect kabila zingine.
chama yenu ni NC bwana.
Na mtu wa Nyanza mgani ameongea? Mtu wa Nyanza mgani ameongea?
Nimeona hapa Mr. Speaker, nimeona hapa juzi mtu mwingine akisema ati Kenya tuko na tribe tatu, ati Mkikuyu, Mnandi na Mjaluo.
Si ni ukweli?
Mluya ndio namba 2.
Hamuna msimamo kama wewe.
Hiyo ni hamuna msimamo.
Mluya namba 2.
Hamuna msimamo.
Mluya namba 2. Lazima nyinyi watu wa Nyanza muheshimu Waluya.
Hakuna.
Wamekuwa na mchango kubwa kwa ODM.
Waluya si wa Kenya.
Mchango kubwa kwa ODM.
Wabukusu si wa Kenya. Tokeni Kenya.
Waluya wamekuwa na mchango kubwa kwa ODM.
Hakuna. Mbukusu si Mkenya, wewe si Mkenya.
Mambo ya watu kunyesha hawachani nayo. Wakiongea tunanyamaza, tukiongea wananyesha.
Spika.
Thank you, Mr. Speaker.
Wabukusu si wa Kenya. Wewe si Mkenya.